Utakutana watumishi wamewatoa hapa wanaenda kwa mguu. Siku moja tu hapa kamati ya fedha ilienda kukagua miradi kwa mguu, ilikuwa kasheshe kwa sababu rasilimali usafiri ulikuwa hamna. Kwa hiyo tukasimamie mambo haya kama tulivyopitisha leo hapa, ndio jukumu letu, na kama tulivyosema sheria hizi rasimu hizi zipelekwe mara moja TAMISEMI ili zisainiwe ziweze kurudi na sisi tuweze kuzisimamia ipasavyo. Tuendelee kusimamia ajenda inayofuata. Sheria hii ipite kwa watu wasianike mahindi kwenye udongo kama ilivyo. Lakini soko tuendelee kufuatilia kwa ukaribu sana, kwa sababu lile soko wewe mwenyewe unajua linatuma kiasi gani, tumefuatilia kiasi gani, Mheshimiwa Diwani wewe ni shahidi.
Lakini kikubwa zaidi imekwenda mbali mpaka imeeleza makosa na adhabu zake kwa watu ambao watakiuka kufanya utekelezaji wa sheria hii ambayo inasisitiza kwenye kilimo bora. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba ni sheria ambayo inakwenda kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya kilimo endapo tu tutakwenda kuisimamia vilivyo. Kwa mimi nitumie fursa hii nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niwapongeze sana waheshimiwa madiwani wote pamoja na watendaji kwa jitihada zenu za kuweza kukamilisha maandalizi ya sheria hizi na hatimaye leo hii tunakwenda kuipitisha. Rai yangu ni kwenda kuisimamia ipasavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba matarajio ambayo yameelezwa kwenye sheria yetu yanakwenda kuafikiwa.
Kwamba halmashauri ihakikishe huyu mkulima anayepewa adhabu imeshatekeleza majukumu yake. Hilo la kwanza. Halafu hapo hapo watatu, wajibu wa mkulima bila kuathiri kanuni za kilimo bora. Kila mkulima atakuwa na wajibu wa A, kuandaa shamba kwa usahihi na kupanda kwa wakati. Naomba kama itakuwa vyema isomeke hivi: kuandaa shamba kwa usahihi na kupanda kwa kanuni za kilimo bora, kwa sababu huwezi jua ni wakati upi wa kupanda. Mtu anaweza akaandaa sasa hivi anataka alime kitunguu, anataka alime karanga za kumwagilia. Kwa hiyo hapa tuweke badala kupanda kwa wakati, bali isomeke kupanda kwa kufuata kanuni za kilimo bora, ambavyo itaweza kumsaidia pia. Asante mwenyekiti.
Kwamba ni hapa kuna kinachosema pale kwenye A kwamba kuanika chini kwenye udongo. Wakati huo sasa wewe ulikuwa umeshaanza kuonyesha habari ya ile soko la kule. Na leo hii tunapitisha sheria hii hapa ambayo itakwenda kufanya kazi huko uraiani. Kutakuwa na changamoto hii hapa ambapo wenyewe wanasubiria ule ujenzi ambao hauna majibu mpaka sasa hivi. Sasa watakapokuwa tumefika kwenye adhabu kwa mbele yake kule, itawagharimu na wale watu kule. Je, nini kitafanyika sasa wakati huo kabla ya sasa?
Alivyosema kwamba isomeke kwamba kupanda kwa kanuni bora za kilimo. Kanuni bora za kilimo moja, kanuni bora za kilimo ni kupanda kwa wakati. Kwa hiyo kuna muda, kuna kila zao na wakati wake wa kupanda. Na huku sisi tunajua kwa mfano mahindi tunajua muda wetu wa kupanda ni kuanzia muda gani mpaka muda gani. Nadhani hilo liko wazi linafahamika. Kwenye mazao ya kumwagilia, hiyo ni kesi ambayo iko wazi. Kila mtu anajua sasa hivi huyu sasa anafanya kilimo cha umwagiliaji. Tuna mahindi kwa mfano, mahindi ambayo watu wanafanya gobogobo yale. Wengi wanalima kwa kumwagilia na hawalimi kipindi cha mvua nyingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sumukuvu inapokuwa kwenye chakula ni matokeo ya uchafuzi wa kuvu kwenye mazao kabla na baada ya kuvuna. Sumukuvu inaweza kumfikia mlaji kwa kula chakula kilichochafuliwa na sumukuvu au kwa kula chakula kitokanacho na mifugo iliyolishwa chakula kilichochafuliwa na sumukuvu, mfano maziwa na mayai.
Ambapo kipengele cha 4 kinasema kila mkulima atatakiwa kuzingatia kanuni za uandaaji, uvunaji, usindikaji, usafirishaji na uhifadhi wa mazao zikiwemo zilizowekwa na sheria ndogo hizi. Wajibu wa mkulima. Bila kuathiri kanuni za kilimo bora, kila mkulima atakuwa na wajibu ufuatao: A. Kuandaa shamba kwa usahihi na kupanda kwa wakati. B. Kutumia mbegu bora, mbolea sahihi na viuatilifu vilivyoshauriwa na wataalamu. C. Kufuata taratibu za uangalizi wa mazao shambani. Kuvuna mazao kwa kuzingatia njia sahihi ili kuzuia uwepo wa mazingira wezeshi ya kuota kuvu na kuzalisha sumukuvu. E. Kuchambua na kukausha mazao kwa usahihi wakati wa kuvuna na kabla ya kuhifadhi Kama itakavyoshauriwa na afisa ugani. Kuhifadhi mazao katika sehemu maalum zilizoshauriwa na wataalamu wa halmashauri ili kuepusha mazingira wezeshi kwa sumukuvu kuzalishwa. Kuhakikisha vifaa vinavyotumika kusafirisha mazao ni vikavu, safi, visivyoruhusu maji, unyevu na vumbi kuingia ndani. Kutoa taarifa kwa afisa ugani kuhusu uwepo wa dalili za kuvu katika mazao. Mambo yasiyoruhusiwa kufanywa na mkulima, mfanyabiashara, msindikaji na msafirishaji ni haya yafuatayo. La kwanza, kutokuandaa shamba kwa kufuata kanuni bora, kutokupanda kwa wakati, kutotumia mbegu bora, kutotumia mbolea kwa usahihi, kutotumia viuatilifu kwa usahihi, kutovuna kwa wakati, kutokausha mazao kwa usahihi mara baada ya kuvuna na kabla ya kuhifadhi, kununua na kusafirisha mazao yasiyo na ubora, kutotumia malighafi zinazokidhi vigezo vya ubora na usalama wakati wa usindikaji.
Dharura lazima tuwe na taarifa ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tumeyachukua na kila kikao tutazingatia haya.